Leo tumekutana na mmoja kati ya wale waliotumia ile sumu ambayo ilikwenda kupelekea vifo vya watu wawili, na yule mmoja tuliokuambia kwamba yuko mahututi. Sasa hapa tuko naye, hebu twende tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake na tujue ilikuwaje mpaka wao kufikia hatua ya kutumia ile dawa. Kaka, habari?
Asante, salama.
Salama kabisa. Pole kwanza na yote aliyokukuta.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Boaz Rafael Ntibampema.
Unaweza ukatuambia ilikuwaje mpaka kufikia hatua ninyi kutumia ile dawa mpaka ikaja ikapelekea vifo?
Naweza na kumbukumbu ipo, naweza ikawa ipo.
Sawa.
Yaani ilikuwa siku ya Jumanne. Mimi nilitoka hapa nyumbani nashuka kibaruani, nikakuta mlengwa amesimama barabarani, tukasalimiana. Baada ya kusalimiana pale, akaniuliza, bwana wewe si ulikuwa unasema kwamba wewe una tatizo la mgongo? Nikasema ni sawa. Akasema basi mimi dawa nimepata, uje ututumie. Nenda, kama utaenda kule ukirudi sasa basi uje jioni. Kulingana mimi na maumivu ya mgongo wangu, sikuwa na sababu ya kusema kwamba nisubiri mpaka jioni. Ikaonekana sasa moja kwa moja nimwambie nipe tu mimi nianze, kwa sababu maumivu mimi ndo nayajua. Akasema basi njoo nikukorogee unywe. Basi mimi nikaenda, kaingia ndani, akaleta ile dawa, akaleta asali na ile dawa, akaleta na kijiko. Baada ya pale akafungua ile asali, akachukua ule mfuniko kwa ajili ya kipimo, akapima kamfuniko kamoja, akachanganya na asali, akaweka kwenye kijiko, nikanywa. Baada ya pale sasa simemaliza kunywa, na yeye akaanza kusema kwamba dawa nimeinunua mimi tena shilingi 3000. Mwisho sasa itaisha, mimi sijaitumia na mimi nina tatizo la tumbo. Basi na yeye tena kipimo kile kile akakoroga tena, akatumia tena. Baada ilivyotumia tumekaa pale tumezungumza, akatokea mzee mmoja tena. Huyo mzee baada ya kutokea naye tena tukasalimiana, habari za asubuhi, salama. Ni kwema, ni kwema, hivyo hivyo. Kwa nini ati? Unajua mwili wa uzee nao kulikona ati mimi shida ni miguu. Basi kulingana huyu aliyetupa dawa kwamba dawa hii ameinunua na huyu aliyeinunua sasa kwamba inatibu magonjwa yote. Ikalazimika na yeye amwalike kwamba njoo basi utumie na wewe, na yenyewe inatibu. Basi na yule mzee tena kaja na yeye tena akapewa mfuniko tena kama hivi tulivyopewa sisi. Akanywa. Baada ya kumaliza kunywa pale tukasubiria sasa kama nusu saa. Baada ya nusu saa ikatoka, akaja sasa huyu mlengwa mwenyewe aliyetupa dawa akasema, hii dawa jameni tumekunywa ndogo haitoshi, hebu tuongeze. Akaanzia kwa mimi nilikuwa wa kwanza kumeza ile dawa. Baada ya pale sasa nikamwambia, mimi nimeanza kusikia kichefuchefu kinaanza kuja. Akasema basi anataka tu kuniletea, nikaanza kutapika. Nikatapika njano tu kama mtu aliyeugua ile malaria kali ambayo imevunjiki nani yake imeanzia tumboni. Katapika we, baadaye muda kidogo naye tena marehemu tena aliyetupa dawa na yeye tena kaanza kuagiza, jamani mnipelekee mlago kule. Tukaanza kusambaa sasa. Marehemu mwingine tena huyu mzee tena aliyekuwa anapita naye tena kakimbia nyumbani. Kwa hiyo ile dawa kila mmoja sasa kabaka na pambana kivyake. Mimi Mungu akanisaidia, baadaye kafahamu kakaja. Mimi nikawaambia huyu aliyekataliwa asinywe ile dawa kwamba baka natuangalizia. Mimi nikamwambia bwana, mimi ngoja niende nyumbani, ninaona hii dawa hii ishaanza kuwa kali sana. Nasikia kwanza yani sijielewelewi, ngoja nikafie nyumbani. Yeye akacheka kafikiri matani matani nini, akasema hii dawa imewalewesha hii.
Masiara.
Mimi nilichokifanya pale, nikatoka pale nikapanda, nikakutana na mama mmoja amesimama barabarani, akaniuliza, mwanangu, mbona uko bize, kuna nini? Huyo mama anaitwa Mama Oba huyo.
Sawa.
Akasema mimi bana sio ya kusema tumesimama. Akasema njoo sasa uniambie vizuri. Nikamwelezea tu neno moja kwamba nimekunywa dawa lakini nahisi mwili wote uko tofauti. Yule mama akasema nisubirie. Akaingia ndani akaleta vikombe vitatu na jagi pamoja na chumvi na sukari. Akakoroga koroga akakoroga koroga, kikombe cha kwanza nikanywa, nikarudia kingine cha pili.
Wakati niko namalizia cha pili akaniongeza kingine tena cha tatu.
Na hilo jagi lilikuwa ni jagi la maji.
Jagi la maji. Ehe, ilikuwa jagi la maji, yani ilikuwa ni maji vikombe vitatu vya kawaida hivi kama nusu lita, akaja na chumvi, akaja na sukari, akanikorogea pale. Basi baada ya kutoka pale akaniambia bana, hebu pumzika kwanza kama dakika 5. Basi mimi nikapumzika. Baadaye akasema sasa, wewe hapa mimi nahisi umekunywa sumu sio dawa, ila kwa hapa kama ni Mungu akukuponya tayari hapo ulishapata hii tiba hii nani ya kwanza hii hapa imekusaidia. Cha msingi tu katafute maziwa yalipo. Basi mimi nikashuka. Baada ya kushuka kule sasa wazo likaja sasa, nikasema hebu ngoja niangalie hao wenzangu wakoje. Baadaye wale wenzangu sasa nikasema ngoja nipite. Nikapita pale. Sasa nilivyopita pale sasa nikakuta huyu aliyekataliwa asimeze dawa naye jicho tena lishamtoka. Nikamwambia kulikoni hapo sijawaona sasa. Akasema bwana, aliyeanza kunichanganya kwanza ni wewe. Mimi nimekuja kwako nikakuta hamna mtu. Piga hodi, nikamwambia ulitoka tangu asubuhi. Na kati wewe muda fulani tulikuwa wote umekuja ukaaga nyumbani. Sasa mimi nikahisi dawa umezidiwa, umelala vichakani. Nikasema hamna. Ngombe kwani wenyewe wanaendeleaje? Akasema twende tukaone. Tukamwanzia kwa huyu marehemu aliyetupa dawa. Yaani ukiweka mkono ni huko huko, weka kichwa ni huko huko. Kaonekana amezidiwa. Tukaenda kuangalia tena mzee tena huko, alikadhalika tena hivyo hivyo. Yaani alivyokuwa huyu na huyu mzee hali ikawa moja. Basi mimi sasa fikia sasa pale baada ya kuona kwamba mimi nina unafuu kweli, wote tumekunywa dawa. Ikaonekana sasa mimi fikira nichukue baiskeli nikimbilie maziwa. Sasa mimi nimekimbilia maziwa, huyu naye sasa aliyeacha aliyebaki hapa akabaka nafikiria sasa hapa mimi nitafanyeje. Kumbukumbu ikaja akapigia mke wake kijiweni mjini. Maana mke wake alikuwa anauza kahawa. Sasa mke wake naye akajiongeza akatafuta wanaume wanne na yeye akawa watano, wakaja na teksi. Sasa mimi nafika tu na maziwa sasa. Naye sasa na gari kafika. Kwa hiyo yale maziwa, ile kumbukumbu ya kusema kwamba mimi ninywe au wao wanywe ikashindikana.
Na wewe haukunywa maziwa wakati kule ulikokwenda kwa ajili ya kununua?
Yaani baada ya gari kufika wala hata maziwa sikunywa. Kwa wote sasa baada ya kuleta maziwa tuliacha pale pale, tukaanza kushughulika na kupakia gari na kuwapakia kwenye gari na kuwapeleka hospitali. Baada mimi wakasema bana, mimi ngoja, wakasema hamna, kwa kuwa umekunywa na wewe unatakiwa na wewe uende wapi? Hospitali. Baada ya kuwafikisha kule sasa, wao wakaendelea, walifikia kwenye madilipu ya maji. Walivyofikia sasa, mimi nikatafuta, nikakaa kando kando ya barabarani mferejini kwa ajili ya huduma ya kufanya ya kutapika. Basi kaendelea kutapika. Si yule daktari aliyewapokea sasa akasema wamekuwaje? Akasema wao watu wamekunywa dawa. Akasema wamekunywa wangapi? Ni hawa hawa. Akasema wamekunywa watatu, ila watatu yeye nafuu kidogo. Basi mnitafutie huyo huyo kwanza aje na yeye, angalau tujaribu kuokoa maisha yake. Kaenda akanipa dawa. Alinipa kwanza vidonge kulingana na mazingira jinsi tumekunywa wote, ila wenyewe wamezidiwa, mimi nina nafuu. Sema basi tunaomba. Akanipa zile dawa nikameza. Baada ya kumeza, baada ya muda akanipumzisha. Baada ya kunipumzisha nikatapika tena, nikahisi nataka kutapika na kuharisha. Baada ya pale sasa nikagonga ule mlango, nikafunguliwa, nikapelekwa chooni. Yaani kule chooni sikufika tena na chuchumaa, nikafika nakaa tu nanyosha kwenye sinki.
Sababu mwili hauna nguvu.
Mwili hauna nguvu. Nikakaa huku natapika huku nahalisha. Baada ya muda, baada kama dakika 10 15 ndo akaja kuniangalia, nikatoka pale. Wakanirudisha tena, akanipiga sindano ya kwanza hapa, nyingine hapa. Sema sawa. Baadaye sasa kafahamu kakaanza kurudi rudi. Kwa hiyo pona pona yangu ilikuwa hivyo mpaka maisha yangu yako hivyo.
Na hiyo dawa wakati yeye anawapatia ninyi, hakuambia kwamba hiyo dawa ameitoa wapi au alielezea ameitoa wapi na inatibu nini?
Na hiyo dawa wakati anatupatia, kwa sababu alisema hii dawa inatibu magonjwa yote. Kwa hiyo alisema kuanzia wenye ganzi miguuni, popote pale, kuanzia miguuni, kama miguu inauma, tumbo, Kiuno, mgongo. Kwa hiyo tukajikuta wote maana pale sasa kila mmoja kabaka anatumia ile dawa kulingana na ugonjwa wake. Mimi nilitumia ile dawa kwa sababu nasumbuliwa na mgongo. Huyu marehemu naye aliyetupa hii dawa naye alitumia tena kwa sababu anasumbuliwa na tumbo. Huyu naye huyu mzee tena aliyetumia tena alitumia kwa sababu ni miguu.
Na yeye aliwaambia kwamba dawa ile ameitoa wapi, imepatikana wapi hiyo dawa?
Yaani dawa ile kwa sababu hakutuambia kwamba ilipatikana. Yeye baada ya kutuambia kwamba kwa sababu ni mtu ambaye ni wa karibu sana. Sasa baada ya kutuambia ana dawa, hatukuwa na mahojiano yoyote, yaani tukajua kwa sababu huyu hawezi akatuzuru au hawezi akatupa sumu. Kwa hiyo hakutuambia, alisemea tu alinunua. Sasa sema aliponunua hatufahamu. Ehe.
Na unaisemeaje hii hali ambayo raia walioko mtaani wanasema kwamba mlitumia ile dawa au mlinunua dawa ile pale kwa nia ya kusaidia upande wa nguvu za kiume? Hilo unalisemeaje?
Wala huo ni upuuzi mtupu, kwa sababu anayejua siri ya hiyo dawa tulikuwa watu hawa wao waliotumia wenyewe. Kwanza jumla wenye shuhuda ya hilo tukio tumebaki watu hawa watatu. Tumebaki mimi na huyo mwenyewe aliyekataliwa kwamba utakunywa kesho na mke wa marehemu. Kwa hao watatu ndo anaweza kujua historia hiyo dawa kwamba hii dawa ilikuwaje. Hii dawa anayesema kwamba tunaitumia kwa sababu ya kuongeza nguvu za kiume si kweli. Ila shida tulitumia kwa sababu ya matatizo yetu tulionayo, na ndio maana kila mmoja alitumia kulingana na tatizo lake alilonalo.
Na hali yako kiafya kwa sasa ikoje? Yaani unaendeleaje?
Yaani kiafya kwanza moja namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani sana tu tatizo lilipobaki sana tu ni mawenge mawenge. Kwanza ilipanda moja kwa moja kichwani kwenye ubongo. Kwa hiyo akili kila moja kabaki sasa, kila moja network imehama. Kwa hiyo sana sana kilichokuwa kimeumia ni kifuani na kichwani. Ila saizi namshukuru Mungu najisikia vizuri, nafuu nafuu.
Na unafuu wako kwa sasa tunaweza kusema kwamba umepatikanaje? Je, unatumia dawa za kienyeji zingine tena kwa ajili ya kunusuru tena afya au unatumia dawa za hospitali?
Yaani hapa mimi unafuu wangu unaendelea kuimarika kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza moja, nafuata masharti ya mganga alivyoniambia kwamba endelea kula maziwa, kunywa maziwa muda mwingi. Pili, uendelee kutafuna ndizi mbivu.
Huyo mganga ni mganga yupi, wa hospitali au hospitali?
Wa hospitali, wa hospitali.
Sawa.
Ehe.
Kingine ambacho labda ungetamani sana uweze kukipata kutoka kwa watu wanaotutazama kwa sasa ili kuweza kuimarisha afya yako, kingine ni kipi ambacho ungeweza kupenda sana watu walioko mtaani waweze kusaidia ili kuweza kuirejesha afya yako sawa sawa?
Yaani baada ya hapa mimi nilikuwa na wazo moja. Baada ya kujisikia sikia kanafuu, angalau nirudi hospitalini nichekiwe afya yangu. Je, bado ile sumu bado iko mwilini? Ili nikaangaliziwe afya yangu vizuri zaidi.
Okay.
Ili niangalizie, je, bado naendelea au bado kuna matatizo mengineyo. Kwa sasa ninachohitaji ni hicho tu, bado kwanza niangalie kulingana na jinsi alivyoniambia daktari kwamba endelea kutumia maziwa mara kwa mara. Baada ya muda sasa nikijisikia kanafuu sasa kwa haya mawenge mawenge, ndio nitoke hapo niende hospitali.
Hakuna kitu kingine ambacho unahitaji kutoka kwa watu wanaokutazama kwa sasa ambacho kinaweza kikawa ni msaada kwako?
Msaada kwa sababu kwa hili kwanza moja kwa muda huu kwanza saizi. Kwa lolote lile kwa saizi siwezi kuwa na uzalishaji wowote ule. Kwanza moja nina majonzi ya kupoteza ndugu zangu, na pia na pili mimi mwenyewe nimekuwa mwenye miongoni mwao. Kwa hiyo mpaka dakika hii bado kabisa, yani sija. Kwa hiyo mwenye chochote kile anachoweza kunisaidia nisaidie.
Kwa hiyo una familia?
Na familia ndio.
Na watoto wangapi?
Na watoto 7, wake wawili.
Tunaomba uweze kututajia namba yako ili wao wale wanatutazama kwa sasa waweze kujua namna gani ambavyo wanaweza wakawasiliana na wewe na pia kukusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Mimi nitashukuru endapo mimi namba yangu ya simu ninayo hata kichwani, hata mkisema niwatajie.
Sawa, taja.
06 99 35 00 66.
Hebu irudie tena.
0 06 99 35 00 66.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, huyo ni moja kati ya watu walionusurika kupata kifo.
Umesikia maneno yake, umesikia namna anavyoishi yeye na familia yake, na umesikia ni kitu gani ambacho anakihitaji ambacho kinaweza kikamsaidia yeye kunusuru tena maisha yake. Kumbuka kwamba sumu haitoki haraka mwilini.